Ulipo karibu ndani ya Kakano TV, ni majira ya saa 6 kamili sasa Afrika Mashariki. Tunaamka na tanzia katika ulingo wa soka nchini Kenya baada ya kumpoteza aliyekuwa kochi wa Ulinzi Starlets Joseph Wambua. Wambua alikuwa pia kochi wa timu ya Kawa Barracks United iliyokuwa ikicheza divisheni ya pili na kisha kuiongoza Ulinzi Starlets hadi ligi ya WPL nchini Kenya. Kutoka ulingo wa soka hapa ndani ya Kakano TV, Mungu aifariji familia yake Joseph Wambua wakati huu mgumu. Hebu tuangalie jinsi mambo yatakapokuwa katika viwara mbalimbali nchini Kenya weekend hii. Kumbuka kwamba hapo kesho ligi ya NSL inang'oa nanga katika viwanja mbalimbali. Kule Machakos, Naivas wataikaribisha Mova yake mchezaji wa Harambee Stars Michael Olunga, nayo AP Bomet wakiwa uwanjani wao nyumbani Green Stadium Bomet waikaribishe Modern Coast kutoka Mombasa. Darajani Gogo watakuwa nyumbani kwao Hope Center wataikaribisha Migori Youth, nayo Rwanda Fila ikiwa nyumbani ikaribishe Kibera Black Stars. Nzoia Sugar walioteremka ligi ya KPL at NSL watakuwa nyumbani kuikaribisha Fortune Sacco ambao nao wamepanda ligi ya NSL msimu huu. Muhoroni Youth wakiwa nyumbani kule Muhoroni wataikaribisha Dimba katika uwanja wao wa nyumbani wa Muhoroni. MCF siku ya Jumapili itaikaribisha Mulembe FC kutoka maeneo ya magharibi, nayo Kisumu All Stars wakiwa nyumbani kule Kisumu wataikaribisha 3K. Tuelekee ligi ya KPL nchini Kenya ambako hapo kesho Posta Rangers wataikaribisha KCB inayoshikilia jedwali nambari 1. Itakuwa kule Machakos ikikaribishwa na Posta Rangers. Hatimaye Mathare United walipotoka sare bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz weekend iliyopita wataikaribisha Sofapaka majira ya saa 9 kamili. Mara Sugar waliopiwa bao 1-0 kule Mombasa wataikaribisha City Stars waliotoka sare bao 1-1 dhidi ya Bidco United. Nayo Bidco United itakuwa nyumbani kule Thika Stadium ikaribishe FC Leopards katika uwanja wa Thika. Kumbuka kwamba weekend iliyopita FC Leopards ilipigwa bao 1-0 na Posta Rangers. Siku ya Jumapili kuliratibiwa kuchezwa mechi tano, lakini tatu ndio itakayochezwa kulingana kwa sababu mechi kati ya Bandari na Gor Mahia, nayo Talanta dhidi ya Police FC haitachezwa kwa sababu timu hizi mbili Gor Mahia na Police FC wako nchini kule Cairo, Misri kuiwakilisha taifa kwenye mashindano ya mashirikisho barani Afrika, nayo Gor Mahia inawakilisha taifa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi kutachezwa mechi mitatu siku ya Jumapili ambako Kariobangi Sharks itaikaribisha nyumbani katika uwanja wa Dandora Stadium Murang'a Seal, nayo Tusker FC iliyopigwa mabao 3 na Kariobangi Sharks kwa 2 itaikaribisha Kakamega Homeboyz. Ulinzi Stars watamaliza udhi na Shabana FC kule Ulinzi Complex. Kabla niage anga hizi, hebu ni kwaje na tamko la siku. Wanasema kwamba ukiwa maskini hakuna mtu atakupigia simu. Naomba utie bidii uhakikishe kwamba unapata kitu kidogo, utasikia kila mtu akikupigia simu. Umaskini ni kitu kibaya katika maisha, inafanya mtu anakudharau, hata ukipiga simu anaona tu unamuomba. Naondoka anga hizi za Kakano TV nikisema neema za Mwenyezi Mungu siwe nanyi popote mtakapokuwa. Tukutane siku ya Jumapili katika uwanja wa Dandora Stadium, mechi kati ya Kariobangi Sharks na Murang'a Seal kutoka maeneo ya Aberdares. Enoch Ombati nitaitika. Hadi wakati huo, Mwenyezi Mungu atembee nanyi.